Ilikuwa mchana wa tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2005. Moshi mweupe ulitoka katika bomba la moshi lililopo kwenye kikanisa kidogo cha Sistine kwa ajili ya kumtangaza Baba Mtakatifu mpya. Baada ya kidogo kengele za Vatikani zikapigwa kwa ajili ya kusherehekea na watu wengi kukimbilia katika viwanja vya Mtakatifu Petro kwa ajili ya kusikiliza jina la Papa anayekwenda kutangazwa.
Eminentissimum ac reverendissimum Dominum Josephum.
Waliposikia jina la Joseph na baadaye Ratzinger, waliruka kwa furaha kwa kuwa tayari walikuwa wameshamfahamu kuwa ni mtu maarufu na mzoefu katika kanisa Katoliki. Baada ya kuwa mmoja kati ya washauri wa Baba Mtakatifu mtangulizi wake Papa John Paulo wa Pili kwa kipindi cha miongo miwili. Kisha akajitokeza akiwa amevalia mavazi meupe ya kipapa. Alisalimia waamini na watu wote wenye mapenzi mema waliokusanyika kwa ajili ya kushuhudia kutangazwa kwake. Baada ya Baba John Paul wa Pili, makardinali wamenichagua mimi, mnyonge na mtumishi wa Mungu. Lakini alishangaza umma zaidi mara alipotangaza kuwa anachukua jina la Benedikti, aliyechaguliwa Papa mwaka 1914, ambaye alihamasisha amani katika kipindi cha vita ya dunia. Alikuwa Benedict wa 15. Baba Mtakatifu alizawadiwa kipaji cha pekee, kutumia maneno katika kuongea na kuandika. Kipaji hicho kilidhihirika siku ya kwanza alipoadhimisha misa yake ya kwanza ya utumishi wake kama Papa tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2005. Baba Mtakatifu mwenda zake alikuwa na uthubutu, kwani alipambana na tuhuma mbalimbali zilizokuwa zikilikabili kanisa, hasa zinazohusu unyanyasaji wa watoto. Mwaka wa mwisho wa utume wake, Baba Mtakatifu alishangaza dunia kwa kutangaza kuwa anaachia ngazi. Ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 3 alipojiuzuru rasmi na kuiacha dunia katika mshtuko mkubwa. Tokea mwaka huo alikuwa akijulikana kama Baba Mtakatifu mstaafu na kubaki kuendelea kusoma kwa utulivu maisha na sala kwa tafakari mpaka mauti ulipomfika. Mwili wa Baba Mtakatifu mwenda zake utazikwa sehemu ile ile alipozikwa kwa mara ya kwanza Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili.